Habari, kwa majina naitwa Fatuma Maulidi Msema Kweli, ni afisa mradi kutoka taasisi ya Mazingira Plus, taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na utunzaji wa mazingira. Leo tumeweza kukabidhi mfumo wa taka sifuri mashuleni katika shule ya msingi Taifa, ikiwa lengo la mradi ni kupunguza uzalishaji wa taka zinazopelekwa dampo kwa 80%. Tumeweza kuwajengea uwezo hawa wanafunzi namna nzuri za kupambana na uchafuzi wa mazingira ambao kutokana na taka ambazo wanazalisha pale pale mashuleni. Tumeweza kuwajengea kizimba ambacho wanatenganisha taka katika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo taka ngumu sehemu yake, nikiwa namaanisha ni taka za plastiki, taka nyinginezo na taka ambazo ni hatarishi. Wameweza kutenganisha katika sehemu tofauti tofauti, ambapo hizo taka ambazo ni plastics zinawasaidia wao kujipatia kipato ambacho kinatumika kuendesha kilabu cha shule, kununua vifaa mbalimbali ambavyo vinatumika katika utunzaji wa mazingira yao, ufagio na vifaa vyote ambavyo vinatumika katika usafi wa mazingira pale shuleni. Lakini pia tumewajengea uwezo namna nzuri ya kubadilisha taka muozo kuwa compost ambayo inatumika kwenye gadeni zao za pale shule. Kwa hiyo wanapanda mboga mboga ambapo wanatumia mbolea ambayo sio ya kikemikali, isiyoharibu rutuba ya udongo katika kukuzia hiyo mimea. Kwa hiyo wanafunzi wetu wanapata virutubisho na vitamini nzuri kutokana na zile mboga mboga ambazo wanazipanda wao wenyewe.
Karibu wageni wetu hapa shuleni Taifa, wanafunzi na walimu twawakaribisha sana, mzipokee salamu, twawasalimia sana.
Jina langu naitwa Mwalimu Maria Benedict Kidava, ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Taifa. Leo tarehe 31 ilikuwa siku nzuri sana kwetu kwa ajili ya kuhitimisha mradi wa taka sifuri tukikabidhiwa kizimba cha taka. Mradi huu wa taka sifuri ulianza Julai 2024. Mradi huu ulivyoanza uliendana na mafunzo kwa wajumbe wa kamati ya shule, walimu pamoja na serikali ya mtaa. Tuliupokea vizuri, tukauanza vizuri na hatimaye leo tumeweza kukabidhiwa kizimba. Kupitia mradi huu tunashukuru sana kwa sababu tumetekeleza sera ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumetekeleza huu mradi ulioendana na uchakataji taka pamoja na utenganishaji. Niwashukuru walimu wangu, wanafunzi, kamati ya shule na wote walioshiriki kwenye kazi hii.
Mimi kwa majina ninaitwa Mwalimu Donasiana Njuu, ni sista wa shirika la Masista Mtakatifu Jema, lakini pia ni mwajiriwa serikalini katika idara ya elimu awali na msingi, ambapo natekeleza majukumu ya afisa elimu, elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Katika majukumu hayo leo nimekuja kumwakilisha afisa elimu awali na msingi katika tukio la kupokea mradi ambao ulikuwa unaendeshwa na kutekelezwa na shirika la binafsi ambalo linaitwa Mazingira Plus. Katika tukio hili kwa kumkaimu mkurugenzi pia tumepokea shirika hili mafunzo yote ambayo wameweza kuyafundisha katika shule ya msingi Taifa. Halmashauri ya Manispaa ya Temeke ina jumla ya shule za msingi 174 ikiwepo shule za serikali 88 na shule za private 86. Katika utekelezaji wa mradi huu kutoka shirika la Mazingira Plus wameweza kutekeleza katika shule moja ya msingi ambayo ni shule ya msingi Taifa. Lakini pia katika wilaya yetu wameweza kutekeleza mradi huu katika shule ya sekondari Kibasila.
Tumefurahi sana kwa jinsi walivyotoa hii elimu. Wanafunzi wameshajifunza na kuelewa pamoja na walimu na jamii inayozunguka. Wameshaelewa kabisa maana ya mazingira ni nini. Kuna mazingira ambayo ndani ya mazingira yanayotuzunguka kuna taka ambazo ni laini, lakini pia kuna taka ngumu. Kwa hiyo katika elimu hiyo iliyotolewa, wanafunzi wameelewa taka ngumu zinatakiwa zihifadhiwe namna gani, na zile taka ambazo ni laini zinatumika pia hata kutengeneza mboji, ambapo ile mboji inatumika kutengenezea pia bustani ndogo ndogo ambazo wanafunzi wamejikita kupanda mboga mboga pamoja na miti ya matunda na miti ya kivuli ambayo imesaidia kutuletea kivuli. Na pia katika mboga mboga wanafunzi wamejitahidi kuchukua zile mboga na kupata virutubisho kwa kuchanganya na aina nyingine za vyakula. Utunzaji wa mazingira ni mzuri sana, umewezesha wanafunzi kujua kila aina na kila namna ya kuweza kutunza mazingira. Na katika kuokota zile taka ngumu, kwa mfano taka za chupa chupa, wanaokota na bado zinaweza kutumika tena katika matumizi mengine. Kwa hiyo katika kuzihifadhi wanaweka kwenye kizimba. Ndani ya kile kizimba kuna aina tofauti za kuweka taka za aina tofauti. Kwa hiyo wanafunzi wamejua namna ya kuzitenganisha zile taka, lakini pia wameweza sasa kupata elimu ya EK ambayo tunasema ni elimu ya kujitegemea, kwa sababu zile taka wanapozikusanya wanaziuza. Wakiziuza wanapata kipato ambacho kinawawezesha kuleta maendeleo katika shule na katika jamii kwa ujumla. Katika utekelezaji wa mradi huu sio shuleni tu, tumehusika pia pamoja na viongozi wa serikali kutoka serikali za mitaa, ambapo na wao sasa elimu imepelekwa kwa jamii. Wanajamii, wazazi pamoja na jamii nzima kwa ujumla, tunaihamasisha ili na yenyewe sasa iweze kujua umuhimu wa kutunza mazingira. Wito wa serikali, tunasisitiza wazazi pamoja na jamii inayozunguka shule zetu, lakini pia mitaa yetu waweze kuipata hii elimu ili nchi yetu iweze kuwa na elimu hii na tuweze kutunza mazingira kwa usalama zaidi. Kwa hiyo tunapongeza shirika la Mazingira Plus kwa kutuletea hii program. Lakini hii program imepita katika ngazi mbalimbali. Tunamshukuru pia kiongozi wa nchi ambaye ndio anaruhusu hii miradi inaingia kwenye nchi yetu, ambaye ni mkuu wa nchi Samia Suluhu, mama yetu daktari, kwa kuruhusu hii miradi kupitia idara zake mbalimbali ili wakafanya utekelezaji katika shule zetu. Wito wa serikali ni kwamba wananchi wote tupokee hii miradi kwa positive way ili tunapoenda kuitekeleza sasa tuepukane na magonjwa ambayo yanaweza kutupata, kwa sababu ukitupa taka ovyo unaweza ukakatwa na chupa, unaweza ukachafua mazingira, unaweza ukapata magonjwa mbalimbali. Tutakapotunza haya mazingira, sisi wenyewe tutaepukana na magonjwa mbalimbali na wananchi pia kwa ujumla na nchi nzima kwa ujumla. Kwa hiyo tunawapongeza sana shirika la Mazingira Plus pamoja na wadau wote wa elimu mlioshirikiana nao pamoja na wafadhili wote ambao wamekubali kuwafadhili ninyi ili mkaweza kufikisha hii elimu hapa. Tunaomba pia mtakapokuwa mnaendelea kupata misaada zaidi, shule zetu kama nilivyowatajia ziko nyingi, bado tunaendelea kuhitaji hii elimu. Sisi tutaendelea kuieneza na kuitekeleza, lakini pia tukipata sapoti yenu ninyi kama wadau katika kuisapoti serikali, tunawashukuru na tunaomba muendelee kuwepo na ili muweze kuongeza shule nyingi zaidi za msingi na sekondari ziweze kupata hii elimu, lakini pia kupeleka kwenye kata zetu, kwenye mazingira ya jamii, ili basi nchi nzima kwa ujumla tuwe tumepata hii elimu na tuweze kutunza mazingira yetu vizuri. Asanteni sana, karibuni tena.